Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naendelea kukupa updates kutokea huko mahakamani. Aliyewapekua wenzake Mbowe afunguka mahakamani. Afisa wa polisi nchini Tanzania Jumanne Malangahe ametoa ushahidi wake katika kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Hii ni katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam. Shahidi huyo wa nane wa Jamhuri ameanza kutoa ushahidi wake leo Jumatatu tarehe 8 Novemba 2021 mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Shahidi huyo ambaye ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha ameieleza mahakama hiyo namna alivyowapekua washtakiwa wawili katika kesi hiyo, Kasekwa na Ling'wenya, walipokamatwa tarehe 5 Agosti 2020 maeneo ya Rau Madukani mkoani Kilimanjaro. Akiongozwa na wakili Kidando, ASP Jumanne amedai aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoani Arusha ACP Ramadhani Kingai alimwelekeza kuwafanyia upekuzi wa maungoni watuhumiwa hao baada ya kukamatwa wakituhumiwa kwa kosa la kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi. Shahidi huyo wa Jamhuri alidai baada ya kukabidhiwa majukumu hayo aliwatafuta mashahidi huru waliokuwa karibu na kuwa alimpata Anita Mtali na Esther Ndungulu. Wakili Kidando amemuuliza kama ifuatavyo: baada ya kupata mashahidi ulifanya nini? Shahidi akajibu, baada ya mashahidi kutoka nilijitambulisha jina langu, niliwauliza majina watuhumiwa waliokuwa wamekaa chini wakajitambulisha. Kabla ya kuwapekua nilitoa mifuko ya suruali yangu kwamba sina chochote, nao walishuhudia. Nikaagiza Kasekwa asimame. Baada ya kusimama nilimwambia ageuke nyuma na anyooshe mikono juu. Baada ya kuamrisha hivyo alifanya. Nilianza kumpapasa kichwani, sehemu ya kiwiliwili chake na sehemu ya kiunoni. Nilihisi kitu kigumu upande wa kushoto. Nilipitisha mkono wangu na kuona hicho kitu kigumu ni bastola. Wakili Kidando akauliza, ilikuwa eneo gani ameiweka? Shahidi akajibu, ilikuwa kiunoni kwenye pindo la suruali. Wakili Kidando akauliza, ulifanya nini? Shahidi akajibu, niliichomoa silaha nikaonesha kwamba ni silaha, nikatoa magazini, kulikuwa na risasi tatu, nikaonyesha wale mashahidi, kisha nikampatia Detective Goodluck. Nikaendelea kumpapasa zaidi maeneo ya kiunoni. Baada ya kuingiza mkono wangu upande wa kushoto sikuona kitu. Upande wa kulia nilipata simu ndogo aina ya Itel, kinaironi kilikuwa kimeviringishwa, nikakinyoosha, kilikuwa kimefungwa kama karanga. Vilivyofungwa ilikuwa dawa za kulevya. Baada ya kuzitoa nilianza kuzihesabu mbele ya mashahidi na watuhumiwa ikiwa kete 58. Wakili wa serikali akauliza, ulifanya nini kuhusiana na mtuhumiwa wa pili? Shahidi akajibu, nilimsimamisha nikamwambia ageuke nyuma, naye hivyo hivyo nilianza kumpekua kichwani hadi kiunoni, sikuona kitu. Nikaingiza mkono mfukoni mwake upande wa kulia, nilikuta simu kubwa aina ya Tecno. Niliingiza zaidi mkono wangu, nilikuta vikaratasi, nikavihesabu mbele ya shahidi na watuhumiwa ambavyo vilikuwa 25. Nilivyomaliza mashahidi walisaini fomu, nikawapa nakala zake. Wakili wa serikali akaendelea, hati mbili za kuchukulia mali ulizikabidhi wapi? Shahidi akajibu, nilimpa Detective Goodluck ambaye nilimpa vile vya mwanzo, akachukua fomu kusaini. Wakili Kidando alimuuliza ASP Jumanne, hizo mali zilizokamatwa anazitambuaje? Amejibu akidai bastola anaitambua kwa serial namba zake ambazo ni A5340 pamoja na jina lake la Ruga. ASP Jumanne amedai hati mbili za kuchukulia mali anazitambua kwa saini yake.
Wakili Kidando alimuuliza anaiomba nini mahakama. ASP Jumanne alijibu akidai anaiomba izipokee kama sehemu ya ushahidi wa jamhuri. Hata hivyo, upande wa utetezi umepinga nyaraka hiyo kwamba ziko kinyume cha sheria. Mvutano wa pande zote mbili unaendelea. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, Mwanahalisi Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.